Katika msimu ambao Dodoma Jiji wamejipanga vizuri ni msimu huu, kuanzia timing ya kila kitu. Toka timu imepanda ligi, kila msimu unapokuwa unaisha, tunajua kabisa timu inaanza kucheza mechi zao za msimu mpya wakiwa wanavaa jezi za zamani, lakini msimu huu wamekuja kitofauti. Kabla hawajaanza kucheza ligi tayari wameshatambulisha jezi zao, na so far katika jezi za msimu huu ni jezi nzuri ukilinganisha na zile ambazo za misimu zilizopita, na ni jezi nzuri kwa kuziangalia machoni, zinavutia na pia zina quality ya hali ya juu. Na kitu ambacho nimekipenda pia kwa Dodoma Jiji ni ile mikakati ya kuiendea ligi. Babu, unapokuwa unamaliza season ni lazima mwekeane mikakati, technical bench management pamoja na wachezaji.
Mm. Ndio.
Management kama management imeshafanya kazi yake ya kuhakikisha kila mahitaji ya mwalimu yanaweza kutimizwa kwa namna moja ama nyingine. Ambavyo kitu kingine ambacho nimekipenda kutoka kwa Dodoma Jiji FC ni the way ambavyo wameweka plani zao kuelekea msimu ujao.
Mm.
Sio misimu iliyopita kwamba kulikuwa kuna bonus au ukiachana na vitu vya nje ya uwanja, kwanza kuwaachia watu timu. Jue Wanadodoma wengi hichi kitu mimi nimekistudy toka muda, wanahisi kwamba hawatendewi haki na uongozi wa Dodoma Jiji FC.
Mm.
Sasa msimu huu nadhani wamekuja kitofauti, kuanzia kwenye mauzo ya jezi. Tumeona jezi wewe ambavyo Fortunatus ameelezea hapo.
Mm.
Kwanza wamefungua duka la kuuza vifaa vya timu vya kimichezo, pia kutakuwa kuna gari ambalo litasupply hivyo vifaa.
Mm.
Kwa hiyo hakutakuwa kuna ugumu wa mtu ambaye labda aidha akaa hajui duka lilipo au kukaa na mazingira magumu ambayo hawezi kufikia pale, lakini kulingana na lile gari ambalo litakuwa lina supply basi atapata jezi za Dodoma Jiji kiurahisi.
Aha. Nadhani hii matereka itakuwa nzuri sana. Nakumbuka msimu juzi, tukiacha hizi za msimu uliopita, ule msimu mwingine uliopita, nilikuwa na fursa ya kuwa na uzi wa Dodoma Jiji, lakini kuna jamaa alikuwa ananisumbua sana, zinapatikana wapi, zinapatikana wapi? Nikawa nampa maelezo kila siku, lakini hana muda wa kwenda pale. Mwisho wa siku ilibidi nimpe ile ya kwangu
Nafikiri kwa changamoto ambazo kupo awali naona sasa hivi zinaenda kutoka kabisa, kwa sababu kwanza mkataba ambao umeingia ni tofauti na mikataba iliyopita.
mingine.
Ilikuwa wao Dodoma Jiji wenyewe ndio wanasambaza jezi ama wanaziuza.
Kabisa.
Mm.
Zamani walikuwa wanapeleka kwenye maduka maalum, lakini safari hii kwanza duka wamefungua pale pale kwao. Kuna duka pale lipo ambalo la kwao linapatikana. Zamani walikuwa wanapeleka kwenye maduka ya watu wengine. Umeelewa eh? Lakini safari hii ilipo, lakini pia ile gari ambayo inatembea ni kwamba unaweza kupiga simu ikakufuata, na hao ambao wameingia mkataba wa Nesports wao pia ndo wanaziuza hizi jezi kama ambavyo walifanya Yanga na GSM kwamba wanagawana asilimia,
Yeah.
Ndio
ndivyo ambavyo pia Dodoma Jiji wao na hii kampuni walichokifanya kwa jezi. Naamini wataziuza, wamerahisisha kwa sababu ya nia nzuri kwamba zikiuzika nyingi na sisi ndo tunapata nini mgao, umeelewa?
mapato, naam.
Tofauti ilivyokuwa awali, hata kama zikibaki sawa tu, sio?
Mm. Nimeshachukua changu.
Yes, mshachukua chetu na vitu vingine.
Ah.
Kwa hiyo safari nadhani ni kitu ambacho kimefanywa jezi na hizi zitapatikana kwa urahisi na kila mmoja atazipata. Cha muhimu tu ni kwamba jezi zimekuja mapema na zinapatikana tayari. Kwa hiyo mashabiki ambao wana lengo la kuwa na jezi wanaanza msimu wakiwa na jezi mpya. Haijai kutokea mimi kama siku, yani tangu ikiwa ya kwanza timu ilikuwa jezi haziwezi kuwa mechi ya kwanza mnacheza na jezi mpya. Lakini safari hii ni kitu ambacho nadhani kinastahili pongezi na ni mkataba ambao ni mzuri na umekuja wakati mwafaka pia kwa timu kuhakikisha kwamba wanaanza pamoja ili basi kwenda kwa uzuri zaidi.
Mm.
Yes.
Mm-hmm.
Yeah.
Kilo?
Nadhani watakuwa wamepita kule kule. Kama unakumbuka mara ya mwisho Matereka, wakati tunazungumzia juu ya swala la jezi, nadhani kuna kitu nilikizungumza na naona kama amepita mle mle. Nilisema kwamba inabidi wafikie hatua watengeneze marketing nzuri kwenye swala la kuuza jezi, kwa sababu kuna baadhi ya vitu klabu kama klabu inapaswa kujiendesha kupitia mauzo ya jezi. Ni vigumu sana kama walivyokuwa wanaweka jezi. Matereka nadhani ameongea kwamba kuna muda walikuwa wanaamini hata kama tukiuza labda jezi 50, hata kama zikibaki, kwa sababu ni za kwetu, lakini faida inakuwa ni kubwa kwamba ukiingia mkataba labda na mtu wa kukuzia jezi, hata kama zikiuzwa, yani zinauzwa jezi 100, lakini kwenye 100 labda hata kama unachukua shilingi 5,000 5,000, still kwamba kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo unaweza ukaviendesha kupitia jezi.
Mm.
Lakini sio tu swala la kubrand jezi. Kwanza aina ya jezi ambayo ameitengeneza Nadhani Dodoma Jiji tangia wameanza kucheza mpira kuanzia ligi daraja la kwanza, misimu ambayo wamecheza ligi kuu hawajawahi kuwa na jezi bora kama ya msimu huu.
Kali sana.
Msimu huu wanaonekana kama kuna kitu wamekipata, lakini pia inaonekana kama uwekezaji wao umekuwa mzuri. Juzi kwenye uzinduzi sikupata nafasi ya kufika kwa sababu ya kuna baadhi ya mambo ya kwenda sawa, japo nilistahili niende. Lakini kuna baadhi ya mambo mengi sana ambayo tuliyasikia namna walivyokuwa wanaahidi msimu unaokuja. Unaona kwamba uongozi kuna kitu umejitahidi kufanya. Juzi nilisema kwamba timu ya taasisi kama Dodoma Jiji hatustahili kuiona inalegalega kwenye swala la zima la kiuendeshaji, kuanzia namna ya mechi ambazo inacheza. Kuna muda kabisa unakuwa unaona kama ni timu ambayo inacheza yani kama timu fulani ambayo haina udhamini, wakati unaona kwamba ni timu kubwa ambayo inakuwa inamilikiwa na taasisi fulani. Kwa hiyo msimu huu kuna kitu cha tofauti wamekionesha. Another issue ni swala ambalo wamezungumza la kuwa wanaangalia angalau namna ya kupata mchezaji bora kila mwezi. Hii imekuwa ni motisha kwa baadhi ya vilabu vingi na baadhi ya wachezaji wengi. Nadhani wachezaji wanakuwa wanapata mentality kubwa sana ya kupambana ndani ya kiwanja, akiamini kwamba mwisho wa mwezi kuna kitu anakuwa anakitafuta. Ukiachana na jitihada binafsi, lakini pia ambayo inakuwa inakuja kwamba labda inamfaidisha mchezaji kama mchezaji, lakini pia inakuwa ni faida kwa timu, kwa sababu mchezaji anapambana yeye kwa ajili ya mwisho wa mwezi kuna kitu aweze kukipata, lakini kulingana na yale mafanikio ambayo anayapata mwisho wa siku yanakuja kuwa ni faida kwa timu kama timu. Kwa kwangu mimi naona Dodoma Jiji wamejipanga vizuri, ukizingatia pre-season ambayo wameifanya sehemu mbili, Iringa pamoja na Morogoro, aina ya mechi ambazo wamecheza, unaona kwamba kuna kitu msimu huu wanahitaji kukifanikisha. Kwa kwangu mimi wamefanya kitu kizuri sana, na jezi watauza, na msimu unaokuja tutarajie makubwa zaidi kutokana na kile walichokianzisha msimu huu.
Dodoma Jiji FC na mechi ya kwanza muda huu tunavyoongea bwana, wako kwenye pre-match meeting ambapo tutakuja kufahamu zaidi kuhusiana na ni kitu gani ambacho makocha wamekizungumza, mipango kuelekea mechi hiyo ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa ya kufungua msimu. Msimu umeshafunguliwa hiyo jana na Simba kutoa ngao ya jamii. Tutakuja kuzungumza kwenye mechi hiyo hapo baadaye, lakini kwa sasa tunaendelea kuzunguka katika ukanda wa kati. Lai, unazungumziaje jezi za msimu huu za Dodoma Jiji?
Mi kiukweli kwanza nimeiona hapa Matereka kaivaa. Hiyo nyeupe unayosema sijaiona, ila kiukweli mi nimeona uzi ni mkali kwa kweli.
Natamani kuwa na nyeupe.
Nyeupe bado sijaiona, lakini kwa jinsi nilivyoiona hii hapa ni nzuri sana. Wamejitahidi kwa kweli, na kama tulivyosikia wamezindua duka la kuuza jezi na pia watasambaza jezi. Wamefanya kitu kizuri kuelekea msimu ujao, na mimi nina imani Dodoma Jiji itamaliza nafasi 5 za juu katika msimamo wa ligi kuu.
Bila shaka kama mipango ambayo wameiweka itaenda sawa.
Ikienda sawa kabisa.
Mimi ulizungumza kilo awali pale kwamba huu ni uzi mzuri pengine kuliko waliowahi kuwa nao.
Yes.
Mimi nazungumza kuhusiana na ule uzi wa mwanzo kabisa. Unakumbuka Matereka?
Ule daraja ya kwanza.
Ule ambao mara ya kwanza kabisa walipanda ligi wakautumia ile blue na nyeupe
Ile blue na nyeupe nani kidogo.
Zile tulipewa kabisa.
ile ilikuwa best pia, na hii naona wameendelea pale walikoishia.
Hapa ni hatari kwa kweli. Msimu huu wamefanya kitu cha ajabu sana. Na ujue Matereka wanaonunua jezi za Dodoma, nishai kusema tangia mwanzoni, sio tu mashabiki wa Dodoma.
Ndio.
Ushanielewa. Kuna baadhi ya mashabiki wa Azam, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, lakini kulingana na ubora wa jezi. Ndio maana kuna baadhi ya watu unaweza kukutana nao wamevaa jezi ya Azam, sio tu wanashabikia Azam, wanajaribu kuangalia kitu kizuri kwamba mtu akivaa anatokelezeaje, umeona?
Ni kizuri.
Lakini Dodoma Jiji msimu huu wametoa jezi ambayo yani shabiki yoyote, hata kama mtu shabiki mpira wa Bongo, yani unaenda kununua nguo nzuri dukani, lazima utainunua. Kwa hiyo ni kitu ambacho wamejaribu kukiongeza kwenye mojawapo ya vitu ambavyo wanastahili kufanya, na hii pia inaweza ikasababisha hata ongezeko la mashabiki kwenye klabu.
Kabisa. Aya.
Sawa. Sasa tunahama hapo, tunaelekea katika ujirani mwema Ndondo Cup.
Ndio.